Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninachukua nafasi hii kukualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni Februari 14 mwaka 2024. Hii ni siku ya Jumatano. Katika usomaji wa Biblia kwa mpango tunasoma kitabu cha Yeremia sura ya 17. Kumbuka tunaendelea na somo la saba linalosema fadhili zako zinafika mbinguni. Na leo katika siku ya Jumatano mada inasema sifa kwa Mungu mtukufu na mwenye fadhili. Soma Zaburi ya 113 na 123. Nyanja zipi mbili tofauti za tabia ya Mungu zinaelezewa katika zaburi hizi? Zaburi ya 113 na 123 zinasifu utukufu na fadhili za Bwana. Utukufu wa Bwana unadhihirishwa katika ukuu wa jina lake na sehemu iliyotukuka ya kiti chake cha enzi, ambacho kiko juu ya mataifa yote na juu ya mbingu. Zaburi 113 aya 4 na 5. Zaburi 123 aya 1. Ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu? Zaburi 113 aya 5. Ni tamko la imani kwamba hakuna mamlaka iliyo ndani au nje ya ulimwengu inaweza kumpinga Mungu wa Israeli. Vilele visivyoweza kufikiwa Bwana anapokaa vinaelezewa kwa ukweli kwamba Bwana yuko tayari kujinyenyekeza au kutazama mbingu na dunia. Tazama Zaburi 113 aya 6. Kukaa juu kwa Mungu hakumzuii kuona kile kinachotokea hapa chini. Fadhili za Bwana zinadhihirishwa katika utayari wake wenye fadhili kujihusisha na ulimwengu na kuwaokoa wahitaji na maskini kutokana na shida zao. Mkono wake wa ukarimu kwa dhahiri haujafichwa kwa watumishi wake, ingawa maskani yake ni mbali mbinguni. Ukuu na utunzaji wa Mungu ambavyo haviwezi kutambuliwa kikamilifu katika kuzidi kwa ajabu kwa Mungu uwezo wa kibinadamu unadhihirika katika matendo ya Mungu ya fadhili na huruma. Wahitaji, maskini na wanaokandamizwa wanaweza kupitia wenyewe uzoefu wa uweza mkuu wa Mungu katika mabadiliko ya ajabu anayeweza kufanya kwa niaba yao. Mungu aliyetukuka anadhihirisha ukuu wake kwa kutumia uwezo wake kuwainua waliovunjika moyo. Watu wako huru kumwendea Bwana kwa sababu ukuu wa enzi yake na mamlaka yake ya juu kabisa havibadili ukweli wa kwamba yeye ndiye muumbaji na mtegemezi wao mwenye fadhili, na kwamba watu ni watumishi wake, watoto wake wapendwa. Kwa hivyo, ibada inachochewa si tu na utukufu wa Mungu bali pia na wema wake. Sifa haziwekewi mipaka na wakati na nafasi. Zaburi 113:2 na 3. Ukuu wa Mungu na fadhili za Mungu zinadhihirishwa vyema zaidi katika Yesu Kristo, ambaye alikuwa tayari kujishusha kutoka mbinguni na kufikia kifo cha msalaba ili kuwainua wanadamu walioanguka. Wafilipi 2:6-8. Hapa msalabani tunazo sababu kubwa kabisa za kumwabudu na kumsifu Mungu kwa kile alichotutendea. Tafakari juu ya msalaba na kile kilichotokea pale kwa ajili yako binafsi. Yesu amekuokoa kutokana na nini? Kwa nini ni muhimu sana kuweka msalaba kwanza katika akili yako? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili la leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe sasa na hata milele. Amina.